Ya kwanza, ndugu Atwoli amesema ya kwamba wafanyikazi wa Kenya wangependa kuhakikishiwa ya kwamba ule mtu ambaye walichagua awe kwa board ya NSSF kusimamia haki ya wafanyikazi, kwa sababu NSSF inasimamia pesa ya wafanyikazi na haki yatuelekeza tuseme ya kwamba kama ni pesa ya wafanyikazi, wafanyikazi pia lazima wawe na jicho, wajue hiyo pesa inatumika kwa njia gani. Kwa hivyo, waziri, mimi nakuamurisha leo ya kwamba hii sikukuu ndefu ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia ikifika Wednesday, mi nataka kuona gazette notice ikiweka huyo mtu kwa kazi. Agreed? Na hiyo ni amri, sio maombi. Yake ilikuwa maombi, yangu ni amri. Yeah. Si ni namna hiyo? Ya pili, umesema ya kwamba kwa board ya NHIF ile sheria ambayo iko imenyima wafanyikazi wa Kenya haki ya kuwa na kiti katika hiyo board. Wajumbe wako ndio hawa, nawaona na waangalia. Maina Kamanda namuona, Chief Whip hapo, nawaona wengine, madam yuko hapa wa Nairobi, dada yuko pale. Hebu simameni muonekane. Haya, ongea na watu yako, hawa ndio watu yako. Sheria ni yao, wakipitisha mimi nitaweka kidole. Si namna hiyo? Kila mtu na kazi yake jameni, ama ni namna gani? Ya tatu umesema ni mambo kuhusu SRC. Atwoli my friend. Sasa mimi na ndugu Raila tulimenyana hapa, tukazunguka nchi hii, tukasema tupatieni nafasi hapa tubadilishe hii katiba, kuna vipengele ingine ambayo inasumbua Wakenya. Nyinyi wenyewe mumeangalia, sisi tumetoa jasho tukitafuta, wengine wamesema hawataki. Nyinyi mtajibu hiyo kwa uchaguzi ambaye inakuja. Hiyo ni yenu mjibu. Wale ambao wanaona mambo ni sawa, wale ambao wanaona ya kwamba tuko na katiba mzuri, lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatuletea shida na ni vizuri tuyaangalie. Mimi najua fikira zangu ziko wapi na vile nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee. Uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti, na mimi nikasema sina vita na mtu. Mtaamua hiyo kwa uchaguzi. Mtaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema tunataka tutengeneze na ndio haki ipatikane. Ama ni namna gani wenzangu? Tusije tuwe watu ambao ni wadanganyifu. Na wacha niwaambieni, hakuna kitu ngumu kama wakati nchi na dunia mzima iko na shida mingi mbalimbali mbali. Shida ambayo inategemea viongozi, shida ambayo ina haja na viongozi kuwa wanakaa, wanaketi, wanajadiliana kwa sababu ya vile mambo yalivyo magumu. Na mimi nawashukuru wa Kenya kwa sababu mambo yamekuwa magumu, sio tu kwa nchi yetu, COVID sio Wakenya walilete, sio Wakenya walilete ugonjwa ambao umesababisha mamilioni ya watu dunia mzima kupoteza maisha yao na mamilioni wengine wengi zaidi kupoteza kazi zao. Hiyo haikuwa kwa sababu ya Uhuru ama mtu mwingine. Na wakati tumejaribu kuyawekelea na kujaribu kufanya tutafanya namna gani ndio tujiokoe, tumeanza sasa kujitokeza, tumeanza sasa kuona barabara, wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda na kutuletea shida zingine. Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko jameni? Eh? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu wetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Eh? Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Eh? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Eh. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya nchi, ni shida ya ulimwengu. Tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. But hard work, the labor of your hands. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu alitufundisha, na hapo ndipo tulipo. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, recognizing because of all these challenges that we have not had a review of the minimum wage over the last 3 years, further acknowledging the increased cost of living, with inflation currently hovering between 5 and 6% annually. In that regard,